Kama tuze.
Vipi ndugu yangu?
Tangulia. Ya, sijapaka mafuta, sijachana nywele.
Ah, hizo anasa hizo, achana masuala ya kupaka mafuta mtoto wa kiume.
Alafu mimi ngozi yangu sina nini inateleza. Mimi ngozi yangu serious.
Nini?
Ona, si unaona? Mimi ngozi yangu inateleza.
Haya mambo.
Yaani mtu huwezi ukajua.
Kama haya mambo ya kike hayo.
Eh?
Mwanaume ngozi ya kuteleza unaipata wapi?
Oya.
Kwa?
Yaani unachukulia.
Ah, nimeongea tu kawaida.
Yaani mimi mwanamke.
Ah, wewe sio mwanamke ila sema nimesema tu haya masuala ya kuanza kujisifia ngozi si inateleza. Haya ndo mambo ya ajabu sababu wewe.
Yaani hujasema mambo ya ajabu. Mimi mwanamke Musa.
Ah, nimesema yani sijakwambia wewe ni mwanamke, nimesemaje?
Hapo unasema mambo ya kike, yaani mimi mwanamke.
Ah, mimi labda umenielewa vibaya. Mimi yani nilivyozungumza nimezungumza tu kawaida kwamba ngozi yako inateleza vipi.
Basi mazoea ya kijinga sitaki.
Ah, tuzetu bwana, ah, tuzetu.
Mimi mazoea ya kijinga sitaki.
Oh, nanga eh. Nanga eh.
Mazoea ya kipumbavu sitaki. Mimi wewe huwezi ukaniambia eti mimi ninateleza sijui ngozi yangu mimi kama mtoto wa kike. Mimi nimekwambia sijachana nywele, sijapaka mafuta.
Sijasema mimi.
Si kitu cha kawaida.
Sawa.
Wewe unakuja kuniambia mimi eti mimi mambo ya kike.
Ah, mambo ya
Haya mambo ya kike nimefanya hivi. Mimi nimeongelea nimefanya hivi.
ah, no, wewe unavyojisifia ngozi yako sio inateleza.
Sijajisifia, nimekwambia sijapaka mafuta, sijachana nywele. Wewe umesema anasa, nikasema yes, jembe limeongea.
Ndio.
Nikakwambia hata hivyo ngozi yangu mimi inateleza, yani sio ngozi ambayo inaonyesha mpauko.
Ehe, ndio basi sawa ndugu yangu.
Si hujasema hivyo, umesema mambo ya kike, ina maana mimi ni mtu wa vidole hivi sasa. Jezi imenishinda.
Ah, wewe labda hujanielewa.
Mimi mtu wa kulefti.
Mimi nilichozungumzia kuhusiana na masuala yako ya kujisifia ngozi inateleza ni kwamba ni kama mtu amepaka paka vilosheni sasa mwisho wa siku.
Mwanangu siendi. Sawa, basi siendi. Nenda kwenye mchongo wako wewe, piga mwanangu. Wewe utakuja kusema hela zenyewe ninazofanya kazi unanionga. Sitaki. Siendi mwanangu.
Langa tuenzetu mwanangu. Mimi nimekupitia hapa yangu nimekusikilizia muda wote, sasa ungeniambia tu.
Siendi. Siendi, nimegaili mwanangu. Wewe ukaniambia mimi eti nina mambo ya kike bwana, wewe mtoto wa kiume mwenzio, maumivu nayajua ya polini. Wewe vipi bwana? Afu eti unakuja kuniambia eti siendi babu. Siendi kabisa.
Sasa kwani mimi mbona sijazungumza serious?
Yaani swala sio serious, huwezi ukaongea vitu hiyo, usinibashirie mimi ubaya. Hiyo inakuwa ubaya ubwela. Usinibashirie mimi ubaya. Huwezi kuniambia mimi nina mambo ya kike kati mimi mtoto wa kiume, mimi polini, mimi sio mtu wa hospitali mzee.
Sasa mimi na mimi nimekuzungumzia hivyo kama mshikaji kwamba
Huwezi ukanizungumza mshikaji hivyo, yaani huwezi ukaninenea mimi mabaya. Sometimes maneno yanaumba. Wewe life lenyewe si unaliona hili? Alafu tunakuja kusema eti mambo ya kike. Haya yakinivutia, yakinivutia.
yaani mimi niongee hivyo hapo wewe uvutiwe sasa hapa sio unakuwa umetaka mwenyewe michezo hiyo.
Si unaona? Si unaona? Si umeona ulivyoiongelea?
Ah.
Umeona ulivyoiongelea? Wewe mwanangu sio mtu mzuri. Serious.
Ah bwana mtu wenzetu bwana.
Siendi, siendi. Ndevu, siendi mwanangu. Wewe nenda ndevu boy, siendi popote. Serious nimekwambia.
Sasa mwanangu mimi yangu nilivyokuja kwa.
Baba we, labda umechangamsha miguu, siendi. Kuna jinsi nimekuona Musa unanitamani, siendi.
Umeona sasa unaanza kunitangazia vitu vya ajabu.
Siendi, ndio, siendi.
Kwa hiyo mimi naonekana kama pilidi sasa.
Siendi. Kwani wewe kipi hujafanana naye?
Hebu acha mambo yako bwana, hebu acha mambo yako bwana.
Kipi hujafanana naye?
Unajua mimi mtaani naheshimika.
Kwa heshima gani?
Wewe unaona mtu mtaani anaweza kaniongelea vitu kama hivi?
Mimi
Wewe ulivyozungumzia masuala ya ngozi yako kuteleza ndo hayo mambo yanaweza
uwezo ukaniongelea mimi vitu kama hivyo, hizo dharau. Mimi nakwambia ukweli, hizo dharau.
Ah.
Kwa sababu gani Musa? Wewe mwanangu mimi na unajua kabisa mimi hip hop boy, si ndio?
Eh.
Haya, tumeongea vitu vinavyoeleweka. Mimi nimefeli. Basi inawezekana kusema anaanga hizo sio kauli za kiume.
Haya ndio maana nimesemaje?
Ilikuwa simple, lakini unaniambia hayo mambo ya kike. Ina maana mimi nina vielementi na vitu ambavyo vinakuonyesha wewe mimi wa kike.
Ah. Hapana, sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo mimi.
Babu, nisikilize. Mimi umeniona mimi polini, sio hospitali. Alafu mimi shengu, sisi hapa tulikuwa tunaenda kwenye harakati.
Eh.
Ile kazi anaweza kufanya nini? Vitu vyote kwa sababu ili mtu uonekane wa ovyo, vitu mishe kama zile zilishinde, lakini mimi mishe kama zile pale napiga mbele za watu.
Ah, tuanze.
Mimi sijawahi kuandafia, mimi nishakununa au mimi nishawahi kukataa jambo lolote.
Ndio maana nimesema. Sasa mbona hapo unanuna?
Uwezo ukanifananisha mimi na wa kike.
Mimi sijakufananisha.
Umeniambia mimi na tabia za kike.
Ila mimi sikutaka wewe uendelee kujisema kwamba ngozi yako inateleza.
Wewe ungeniambiaje? Ungeniambiaje mwanaume hajisifii? Sijui unaelewa hapo, ingekuwa simple.
Ah, basi nimekosea. Haya, basi nimekosea.
Uwezo kaniambia kirahisi eti umekosea wewe, uwezo kaniambia mimi kirahisi namna hiyo Musa.
Haya, hapo sasa unataka nikupige magoti.
Sitaki upige magoti, sitaki ufanyaje, siendi kwenye jambo lako, hiyo mishe yako, kamtafute Jose, kamtafute Kevo, kamtafute Mike, wafanye hizo kazi, mimi sifanyi kazi. Alafu umesikia mwanangu? Mimi nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Sio kusema eti bila wewe mimi siishi. Hiyo serious nakwambia. Yaani sio kama bila wewe mimi siishi, mimi naishi mwanangu. Oya, mimi nimeanza kupambana kitambo Musa. Mimi nimeanza hizi hustling kitambo. Muulize Abu Pongo ananijua. Mimi kitambo babake napambana. Mimi sio eti wewe kwamba wewe kuna muda utakuwa unawaambia watu unaniweka mjini. Mimi nakwambia serious.
Musa, nakuhakikishia.
Ah, nanga. Mimi naweza kaongea hivyo?
Mimi umeona pale ninakokaa? Mimi nishakwambia wewe sina hela ya kodi.
Eh.
Nishakwambia sina hela ya kodi. Kwa nini uniambie mimi yani eti na mambo ya kike? Yaani kwa nini mimi unaniambia na mambo ya kike?
Mwanangu, mambo yote yametokea wapi?
Wewe kuna jinsi utakuwa unaniangalia kwa matamanio. Mimi ndio jambo limeniboa. Kuna muda unaweza kusema
Kwa unajua mimi siku wewe unavyoongea masuala ya matamanio, sasa mimi kutamani kivipi?
mimi sina kama hivi nina mguu mzuri hapa, mguu wa mamangu, mguu wa bia. Umeona nina vidole hapa kama vya mamangu. Wewe ukaniambia na mambo ya kike. Kuna muda utaniambia natembea vizuri.
Sasa wewe haya wewe hip hop boy, haya mambo unayoongea fikiri ni mazuri.
Umgusi nimelisi kwa mama. Umgusi nimelisi kwa mama. Wewe ukiangalia mguu wa mpira. Ukiangalia mguu wa mpira nimelisi kwa mama na mguu mzuri.
Basi maana nikiongea tena hapa utaanza kusema sijui mimi hapa nimeutamani mguu wako sasa.
Wewe utakuja. Haya, ukiongea tena unataka uongee nini?
Sasa hizo tabia za kujisifia mguu tena hapo zinatoka wapi?
Ukiongea tena? Wewe wanaume hawajisifii. Wanaume hawajisifii.
Basi sawa, mimi na mimi.
Kwamba mwanaume yeye sio, yani kwa hiyo sifa ya mwanaume mara moja tu kwamba mimi nina mademu wengi, mimi nina show kali, yani ndio hapo sifa za wanaume hapo kwamba hapo akiongea hivyo ndo anaonekana kama kaongea vitu vya maana.
Sasa wewe uanze kujisifia. Sasa wewe ndio useme mguu wako umefanana na mamako.
Mimi si nimelisi kwa mama, mimi si nimelisi kwa mama, kwani uongo?
Sasa kuna mtu mwingine ndo anaweza akasema ah, poa basi una mguu wa bia, haya poa.
Ndio nao mguu wa bia, lakini sio wa kike. Yaani sio mguu wa kike, yani kama wewe unavyosema.
Sasa kwani mama yako wewe mwanaume?
Kwa hiyo unataka usemeje hapo Musa?
Wewe ndio umelisi mguu kwa mamako?
Kwa hiyo unataka usemeje hapo Musa? Ndo ngoja ngoja.
Bwana.
Unataka usemeje? Unataka usemeje Musa?
Ah basi, mimi sijasema chochote.
Babu, nisikilize, mimi sitaki kuana na wewe. Ukitembea na rafiki mbaya wewe mwenyewe utakuwa mbaya. Mimi naona ushikaji wetu ishie hapa.
Sasa mimi
Mimi ukinikuta banda la mpira usinizungumzishe. Fanya mambo yako. Serious.
nanga nisikia.
Ukinikuta kwenye michongo yangu siendi, muda uende, mimi siendi, nimestaki.
Nanga muda unaenda mwanangu, acha mambo haya.
Muda uende na wewe nenda na muda wako, mimi siendi kokote. Sitaki ushikaji wa kimiausho. Wewe usikanenea mimi mabaya. Musa, wewe inaelekea hata hivi tunavyoenda kupiga mishi, wewe unatumia nguvu yangu, nishakuona.
Nguvu yako vipi?
Yaani kazi inaenda kufanya mimi, wewe ufanye kazi, ila unachukua hela nyingi kuliko mimi. Ndio maana mimi napiga sana kazi, nachoka. Wewe mwanangu ukija hapa unatoka eti unaenda tena jimu, unaenda tena kiwanjani, si unakimbia. Mimi nalala kama gogo na koloma. Wewe utakuwa unanitumikisha mimi Musa, inawezekana wewe mshirikina. Serious.
Yaani mimi tofauti yangu mimi na wewe.
Wewe inawezekana ukawa mshirikina.
Mimi yaani tofauti yangu mimi na wewe, labda ndo kama hivyo wewe kwamba una hivyo unaweza ukasema kwamba hivyo mguu wako uko hivyo sio nini, lakini mimi hapa mimi ni siku niko tofauti.
Umeona umeng'ang'ania kwenye vitu vichache. Umeng'ang'ania kwenye vitu vichache. Oya, mimi sidanganyiki, sirubuniki. Hii jezi mimi nitapambana nayo mpaka nakufa. Si lefti, sibadilishi jezi. Na ushikaji sitaki.
Nanga.
Fanya mambo yako. Yaani na ukiongea tena vibaya nakwambia ukweli itakuja kugombana. Mimi mwenzio hasira zangu nazijua, tutakuja kugombana bure.
Poa mwanangu.
Boti zile kama za sina ni makabichi mpumbavu. Unaniambia mimi wako unaniambia mimi mzuri mimi. Mimi mzuri.